Ningependa kutoa taarifa ya hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wetu wa Kilimanjaro umeendelea kuwa shwari. Pia matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea tumeendelea kushughulikia kwa mujibu wa sheria. Na ningependa kutoa taarifa ya tukio ambalo limetokea ambapo jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro tunamshikilia mwanamke mmoja ambaye ana umri wa miaka 27, huyu ni mkazi wa kijiji cha Kibosho Kilima Juu, kwa tuhuma za kumuua mtoto wake wa kumzaa mwenye umri wa miaka 3 na miezi 6. Tukio hili lilitokea tarehe 31 mwezi wa 7 2022 majira saa 1 asubuhi, ambapo mama huyo alimchapa kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili mtoto wake huyo wa kuzaa kwa kumtuhumu kufungulia maji katika bomba na kipindi hiki ni cha baridi. Mama huyo alipoona kwamba huyu mtoto amezidiwa akajaribu kutoroka. Kwa hiyo wananchi walifanikiwa kumdhibiti na jeshi la polisi mara moja tulifika na kumchukua kwa taratibu za kisheria. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wazazi kwamba kitendo cha kuchapa sio suluhisho kumfanya mtoto awe mtiifu. Zipo namna fulani za kumwelekeza mtoto. Kizingatia mtoto yule ana miaka 3 na miezi 6, hawezi kujua kinachoendelea. Nguvu zaidi iliyotumika kwa kweli si busara. Wazazi tuzingatie hilo, kwa sababu huyu ni mtoto mdogo, bado tunaita ni malaika. Kwa hiyo jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua dhidi ya yeyote yule anayeweza kuhatarisha maisha ya mtu mwingine. Ndugu waandishi habari, ningependa kutoa taarifa pia mgogoro uliopo wilaya Hai, kijiji cha Nshara. Kuna mgogoro wa mwekezaji anaitwa Elizabeth Stegma, huyu ni raia wa Ujerumani, katika shamba la Makoa lililoko kijiji cha Nshara wilaya Hai dhidi ya chama cha ushirika cha Uduru Makoa. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi juu ya mgogoro huo wa matumizi sahihi ya shamba hilo kulingana na mikataba walioingia kati ya mwekezaji na chama cha ushirika Uduru. Kwa hiyo natoa wito pande zote mbili zitulie wakati jeshi la polisi linakamilisha uchunguzi wa mgogoro huo, na jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro hatutasita kumchukulia hatua mtu au kikundi chochote ambacho kitaonesha uvunjifu wa amani. Kwa hiyo wakati uchunguzi unaendelea, pande zote zitulie. Naamini kwamba pande zote mbili zimepeleka mashauri yao mahakamani, lakini uvunjifu wa amani wowote ule hatutaweza kuvumilia. Tuache mahakama au kule kunakoshughulikiwa iendelee kwa mujibu wa taratibu ambazo waliingia nayo mikataba. Ndugu wanahabari, kama mnavyoona, nina ma OCD, nina ma OCS, DTOs ambao tuko hapa kwa ajili ya kuwapa maelekezo ambayo mkuu wa jeshi la polisi Tanzania ametoa na dira yake. Nia yetu tunataka kuona mkoa wetu wa Kilimanjaro unaendelea kuwa salama na kutekeleza maelekezo yanayotolewa na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Asanteni kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.